Maalum cha kuzuia magendo KMKM Zanzibar leo kimefanikiwa kukamata zaidi ya polo 100 za mchele ambazo zilikuwa zikisafirishwa kutoka Zanzibar kuelekea Tanga katika maeneo ya bandari ya Mkokotoni. Kikosi hicho kimejiandaa katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ambalo alilitoa juzi baada ya kuzungumza na wafanyabiashara kutokana na uhaba wa chakula unaoonekana kwa sasa. Basi hakuna ruhusa chakula cha aina yote kusafirishwa hapa Zanzibar ikiwemo mchele na sukari. Leo tupo Mkokotoni na katika shughuli hii ya ukamataji basi Komodoo Msingiri ataongea machache kuhusiana na swala hilo.
Napenda kuwadhihirishia wafanyabiashara. Napenda kuwadhihirishia wafanyabiashara. Kuanzia sasa hivi Komodoo Msingiri na ala baharini. Hiyo naitungumza kauli yangu isikike kwamba kuanzia sasa hivi na ala baharini, kwa sababu haya ni maagizo ya Kamanda Mkuu Idara Maalum SMZ, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Anapotoa maelekezo yake, mlinzi wa bahari hii sasa hivi katika awamu ya 8 ni kikosi maalum cha kuzuia magendo kikiongozwa na Komodoo Msingiri. Tutahakikisha kwamba bahari inalindwa kulingana na taratibu zake, na wale watu wa magendo wajiandae, kwa sababu mimi nalala baharini. Sasa muda wote nitakuwa nikizunguka kwenye mipaka yangu wa visiwa vya Unguja na Pemba kuhakikisha swala zima la magendo na utaratibu mzima na maagizo yaliyotolewa kwenye vyombo vya habari kwa kuwataka wafanyabiashara wawe makini na shughuli nzima na maagizo ya Mheshimiwa Rais yaliyotolewa hivi karibuni kwamba utoroshaji wa vyakula kutoka katika kisiwa cha Unguja na Pemba kwenda nje ya visiwa hivyo hauruhusiwi.
Lakini pia katika ukamataji huu katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alihudhuria katika tukio hili, naye tumsikilize anavyokemea tabia hiyo usafirishaji wa magendo hususan mchele.
Komodoo Msingiri kwamba kuna uhalifu umetokea, na kama mnakumbuka wanahabari kwamba Mheshimiwa Rais alikutana na wafanyabiashara na akazungumza nao, na chama kama mwajiri mkuu wa serikali hii tukapata maelekezo kutoka kwa makamu mwenyekiti na rais wa Zanzibar kwamba hali ya chakula sio nzuri nchini, na kama mnavyojua Chama cha Mapinduzi ndicho kilichosimama kwenye majukwaa kikaomba kura kwa wananchi. Moja katika ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi, kuwaletea maisha bora, kuwaletea afya imara na kuhakikisha wanaishi kwa raha na mustarehe. Sisi tulifanya ziara, lakini bahati Komodoo, kabla sijafanya ziara nilikutana na viongozi. Nilikutana katika vikao vyangu ofisini kwangu na mkuu wa bandari, nikakutana na wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa nchini, lakini pia nikakutana na mkurugenzi wanamwita wa ushindani wa kibiashara Sijiamini. Tukafanya mazungumzo. Moja kati ya malalamiko yao, hata nilipokuwa na mkurugenzi wa bandari jana, akanambia, kiongozi, tatizo kubwa mchele unasafirishwa nje ya Zanzibar na mwingi unaelekea maeneo ya Tanga kuelekea Mombasa na maeneo mengine ya kuelekea sehemu za Msumbiji.
Naye Captain Fazil Ramazan Mberwa, mkuu wa utawala KMKM, alikuwa na haya.
Kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunajua mbinu na ujanja ambao wanaotumia wafanya biashara. Kuna ujanja wa aina nyingi. Ujanja wa mwanzo ambao wanautumia kwa kufahamu kwamba Mkokotoni imepakana na kisiwa kidogo cha Tumbatu, ambapo Tumbatu kuna wafanya biashara kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa wanatumia ujanja wa kupakia mchele mwingi kwa ajili ya kwa kudanganya kwamba wanakwenda kisiwa cha Tumbatu. Tunapata information hizo kwamba mchele unakwenda Tumbatu. KMKM hatufanyi haraka ya kudhibiti mchele ule.
Tunachofanya kwamba kwenda kutega njia ambazo zinapita vyombo ambavyo vinavyokwenda mikoa pa Tanzania, hasa upande wa Tanga. Kwa tulichokifanya baada ya kupata taarifa hiyo kwamba mchele huu unakwenda Tumbatu, tukaja kwa idadi hii mchele huu hauendi Tumbatu, lakini wacha uende Tumbatu na kutega sehemu nyingine. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tukagundua kwamba kuna sehemu kuna chombo kimesimama kimekananga. Kwa chombo hicho kibaya ambacho chombo kikubwa, ambapo vyombo hivi vikubwa safari zao ni kutoka Mkokotoni kwenda maeneo ya Tanga. Kilichothibitisha ile dhana ambayo tunayo ndio tulioipata kwamba kile chombo kidogo ambacho kimepakia mchele kiliishia maeneo ya karibu kikahaulisha kwa ajili ya kutoka katika chombo kikubwa. Kwa kitendo hicho tayari hapo inaonekana kwamba ile dhamira ovu, ile intention ya kudanganya imethibitika kwamba dhamira ya kwamba mchele sio kwenda Tumbatu na kwenda maeneo mengine ya Tanzania bara. Sasa na sisi kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria kwamba vipi bidhaa tunaweza kuikamata. Mfano kama swala ya mchele. Mchele hauruhusiwi kusafirishwa kutoka nje ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria.
Chombo hapa kidogo cha kuna chombo kidogo kinaitwa Marangi kilipakia, wanatumia sana wao wafanyabiashara, wanachukua mchele wanasema wanapeleka Tumbatu. Sasa sisi tunakuwa katika kazi zetu za operation ndio lazima tunakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo tumekifuatilia hichi chombo cha Marangi hichi. Kimechukua mchele hapa kinaelekea Tumbatu. Lakini sasa sisi katika kufanya kazi yetu chombo hakijafika Tumbatu. Tukaanza hapo, tukaanza kushtuka, hata hichi lazima itakuwa kitakwenda kuhaulisha. Na ndio kweli ndio yale yale. Kimekwenda zake nyuma huko, kukutana na chombo kingine cha hapa ndo kahaulisha.
Toka katika bandari ya Mkokotoni, mimi ni Ahmad Ali, habari picha KMKM Online TV.